Alionyesha akiwa na klabu ya Simba na niliona pia kauli ya afisa habari ya Young Africans Ali Shaban kama akisema kwamba mahala alipofikia hivi sasa Young Africans wanacheza kwa ajili ya kutafuta alama tatu, sio kumfurahisha mtu yeyote. Yani kauli mbiu tunasema kwamba kipaumbele ni kutafuta, yes, muhimu pointi tatu.
Sahihi. Muhimu point tatu.
Lakini huyu Chama ambaye tunamzungumza, unajua nakumbuka chini ya Miguel Gamondi pia hakuwa regular starter, japo tulimuona kuna nyakati alikuwa niliona kama alipata nafasi nzuri zaidi ya kuwa anaingia ingia kwenye michezo kadha wa kadha, lakini hakuwa regular starter. Ametoka hapo amekuja mwalimu Sead Ramovic, pia simulizi haijabadilika, imekuwa ni vile vile.
The same situation.
Ametoka Sead Ramovic amekuja kwa maana kwamba mwalimu pia Miloud Hamdi pia tumeona pia hali hiyo ikiwa inaendelea. Hii inatoa ishara gani kwa Clatous Chama? Ni kwamba inawezekana hafanyi vizuri sana kwenye uwanja wa mazoezi na ndio maana hapati nafasi ya kucheza, ama pengine aina ya uchezaji wa klabu ya Young Africans haumuaccommodate Clatous Chama na ndio maana anakaa nje, au pengine ni ubora tu umeshuka.
Yeah. Ni aina ya uchezaji ambao Young Africa wanautumia kwa Chama unakuwa hauingii kwake. Kila mtu anafahamu uwezo wa Chama. Chama ukisema acheze kwa intensity kubwa ambao kila mtu anataka kuiona, utamuona Chama anapoa kwenye huo mfumo. Lakini ukisema acheze mpira wa kutuliza, labda kulikuwa na pressure ya mechi, aingie kwa ajili ya kutuliza pressure ya mechi, utamuona Chama akifanya kazi. Amecheza hivyo dhidi ya TP Mazembe kule kwao. Mchezo ulikuwa una pressure sana, lakini alivyoingia Chama kidogo tukaona pressure ilitulia. Pia alicheza dhidi ya Namungo kule kwao, pressure ikatulia na waliweza kutengeneza bao. Lakini kwenye mchezo ambao una intensity kubwa, Chama kwa kweli hapo anamuona kabisa akipoa kwenye mfumo. Pia mimi naweza nikasema Chama maamuzi ambayo aliyafanya hakufanya maamuzi sahihi kwa muda anaotoka Simba Sports Club kwenda Young Africa.
Okay.
Kwanza alitakiwa aangalie anaenda kwenye timu ambayo ina quality players wa aina gani.
Yes.
Unaenda pale namba 10 Aziz Ki ambaye kila mtu anafahamu bora, ameshaonyesha kwenye fikra za watu, mashabiki wa mpira wanamfahamu. Unatoka kwenye timu ambayo wewe umekuwa kama key players. Sometimes mpaka baadhi ya makocha walisema Chama endana na mfumo wangu.
Watu wakawa wanasema ninyi ndio mwingie kwenye mfumo wa Chama.
Ikabidi mashabiki wakasema kocha ndo utaingia kwenye mfumo wa Chama, na mara zote alikuwa akifanya vizuri kwenye klabu ya Simba Sports Club.
Yeah.
Anaenda Young Africa anakutana na namba 10 ambaye amejihakikishia kuanza kwa namna yoyote ile akiwa kwenye kikosi cha Young Africa. Kwa hiyo kivyovyote vile lazima atakuwa na muda wa kustruggle ili awashawishi watu kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Chini ya kocha Miguel Gamondi tuliona kuna namna Chama alianza kubadilika, intensity yake ikaanza kupanda, akikutana na mechi ambayo inahitaji kasi, Chama tulikuwa tunamuona anacheza mchezo wa kasi, kukaba anakaba. Lakini baada ya kuondoka Gamondi akaja Sead Ramovic naye akaja na mfumo wake, mfumo ukamkataa Chama. Kwa hiyo pia hata maamuzi ya kutoka Simba Sports Club kwenda Young Africa kwa muda huu, labda kwa sababu ya zile pressure za utani wa jadi, lakini pia tunajua mpira kwa sasa ni biashara. Kwa hiyo labda Young Africa wali close biashara kwa dau kubwa sana tofauti na Simba Sports Club, lakini kwenye swala la mifumo ya Young Africa inamkataa Clatous Chota Chama.
Mifumo ya Young Africans inamkataa Clatous Chota Chama.